You have a new relationship right now. Mwanaume wako wa sasa hivi ana umri gani? Ni mdogo kiumri?
Hapana.
Ni mkubwa?
Ya mkubwa, yani tumepishana miaka michache, sio mingi sana.
Mweupe mweusi?
Black.
Black. Okay. Maana wa kwanza ulisema ni half caste, eh? Wa pili huyu ni mweusi. Kwa nini wanawake wengi wanapenda wanaume weusi afu warefu?
Mi siwezi kujua wengine, mi naangalia mimi.
Huyo wa kwako uliompata ulimpendea nini? Yeah.
Najua mwenyewe siri yangu.
Ana six pack. Six pack zile anazo.
Na afu wewe.
Manake he.
Ui, haki ya Mungu unanichekesha.
Anazo basi. Anazo.
Sijui.
Ah, hujui vipi mtu kila siku unakuwa naye? How much do you love him?
Siko naye kila siku kwa sababu hayuko hapa.
Yuko wapi?
Hayuko Tanzania.
Ah, how much do you love him? Na why long distance relationship?
Naam.
Kwa nini mmekaa kwenye mahusiano ya mbali ya mbali? Unahisi ni mahusiano unayoyahitaji?
Hapana, ni kwa sababu tu ya, si unajua maisha, lazima mtu atafute maisha, kwa sababu bila kutafuta maisha mtaishije sasa?
Kweli lakini.
Anatakiwa kunitunza kama mke wake. Ana vitu vingi anatakiwa mimi anijali. Si unajua sisi wanawake tunatakiwa kuangaliwa.
Kabisa.
Kwa hiyo hatuko, mimi huwa naenda namfuata na yeye huwa anakuja.
Yuko nchi gani? Oman au wapi?
Na hapana.
Muscat. Kenya au Mombasa?
Yuko tu nje.
Nje. Una plan ya kwenda kuishi naye moja kwa moja labda? Au unaogopa wanasema throw your career under the bus?
Inshallah na mpango wa kwenda kuishi naye Mungu akijalia, lakini sipendi kuishi naye katika mazingira ya yani nataka yani tuhalalishe. Ya tuhalalishe basi inshallah ndo tutaishi pamoja, lakini siwezi tu kwenda kujipeleka mimi nikaanze kuishi na mwanaume wakati mimi mtoto wa Kiislamu natakiwa ipitishwe ya ubani kidogo pale unini, basi inshallah itakuwa kheri.
Kitu kiwe halali eh. Na ushamwambia? Umemwambia kama unataka ubani kidogo upitishe tuhalalishwe?
Mimi sina mamlaka ya kumwambia, yeye ndo anatakiwa ne alete yeye kwetu, ndio hivyo.
Aamue.
Kwa hiyo anajua taratibu zangu ambazo nimempa.
Safi, hiyo tunasubiria ubwabwa.
Kwa hiyo siwezi kwenda kuishi naye mpaka atakapokuja kunichukua rasmi nyumbani kwetu kama mke.
Kwa sasa hivi unaishi kwenu?
Mimi sisi Waislamu si unajua unakuja kuolewa nyumbani kwenu.
Sio kwako eh? Ah, okay.
Yeah. Lakini mimi sasa hivi naishi mwenyewe nyumbani kwangu.
Okay. Ah.
Yeah, lakini akija kunioa atakuja kwetu.
Afuate taratibu.
Taratibu basi inshallah.
Lovey dovey.